Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa mkondo wa 4, mchezo uliowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya timu ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wakiwa nyumbani katika uwanja wa Sokoine Mbeya walikaribisha Simba kuanzia majira ya saa 10 jioni na kucheza mchezo wa ligi kuu ukiwa mchezo wa mkondo wa 4, na mchezo huu kutamatika kwa timu ya Simba Sports Club kupata ushindi wa bao 1-0. Bao ambalo lilifungwa dakika ya 86, bao lilifungwa na Jonas Gerard Mkude. Katika mchezo huo naweza nikasema matukio yalikuwa ni mengi sana ambayo mwamuzi huenda aliyatafsiri tofauti au hakuona, lakini katika matukio hayo huenda ndiyo yaliugharimu mchezo hadi kutamatika hivyo. Katika matukio ambayo yanasemwa kwenye mitandao ni matukio matatu. Kwanza ni pressure iliyokuwepo ya mchezo. Mchezo ulikuwa una matumizi makubwa ya nguvu, lakini pia ni red card ambayo walipata upande wa Tanzania Prisons. Je, ilikuwa ni ya uhakika, yani ni ya uhalali au sio ya uhalali? Lakini pia matukio mengine ni ikiwemo tukio la penalty ambapo Simba walinyimwa penalty ambayo wengi wanasema kwamba ni penalty halali, ni jambo ambalo tutaenda kuangazia. Lakini pia tukio lingine ni bao ambalo liliwapa Simba Sports Club pointi 3. Hilo ni jambo lingine kubwa sana ambalo limezungumzika kwamba mpira ambao ulipigwa wa foul ulitolewa nje na Kibu Denis ukarudishwa uwanjani, Jonas Gerard Mkude akawapatia Simba bao. Kupitia kipyenga cha mwisho kinachoongozwa na Othman Kaz. Othman Kazi ameposti goli ambalo lilifungwa na Simba siku ya jana na akaweka maelezo yake, kisha comment zikamiminika, kila mdau anazungumzia hilo. Lakini pia na baadhi ya wachambuzi nao wamezungumzia matukio yaliyotokea katika mchezo wa jana. So nitapitia kila alichokisema Othman Kazi, maoni ya wadau, lakini pia na wachambuzi wengine wakizungumzia matukio na matokeo ya jana Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kwanza nitaomba nianze na penalty ambayo Simba Sports Club walinyimwa kwa siku ya jana, ambayo nayo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Tukianza na penalty ambayo Simba Sports Club siku ya jana walinyimwa, tutapitia kwa mchambuzi na mtangazaji na wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media, anaitwa Felix TZ. Felix yeye kaposti picha ambayo kaposti video inayomuonyesha Moses Phiri wakati anaondoa mpira ili ampige chenga kipa afunge, kipa akamzoa mguu, yani alimbetua mguu uliokuwa umesimama. Na kivyovyote vile mtu akikugusa mguu ambao umesimama kwa nguvu kubwa, kwa pressure ya kipa alivyokuwa anaenda kuokoa mpira, lazima udondoke. Kwa sababu moja kwa moja kipa akugusa mpira, aligusa mguu wa mchezaji, ilistahili kwa penalty. Na chini katika caption anasema hivi: Moses Phiri Simba Sports Club vs goalkeeper wa Tanzania Prisons Hussein Aber, mwamuzi ametafsiri kama free kick ielekee kwenye lango la Simba. To me ni clear penalty, ukiangalia vizuri Phiri ndiye aliyeugusa mpira. Goalkeeper ameenda kucheza mguu wa Phiri wakati mpira ukiwa tayari umeondoshwa, makosa ya waamuzi. So anasema ilistahili kuwa penalty. Lakini pia tukipitia kwa Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, katika mambo yake 10, yeye anasema hivi, katika mambo 10 ni jambo la pili, akielezea jambo hilo anasema hivi: refa Arajiga ni kama anatembea na presha kubwa ya uwanjani mwake, kwamba ni kama anatembea na presha kubwa uwanjani mwake. Achana na tukio la Phiri ambalo lilistahili kwa penalty. Kitendo cha wachezaji wa Prison kumsonga kutaka kuhakiki kadi ya Jamal Masenga ni ishara ya wachezaji kutaka kutumia pressure ya refa kusaka faida ya maamuzi. So na hapo alipaswa wape wachezaji baadhi kadi kwa sababu ya kumsonga ili waweze kupata manufaa ya kumtia pressure mwamuzi. So refa Ahmed Arajiga, makosa mengine ni kama hayo. Lakini kadi nyekundu aliyotoa wanasema ilistahili kwa hivyo kulingana na mambo mengine, maana watu wengi wanajiuliza vipi kuhusiana na hiyo kadi nyekundu. Katika mambo 10 ya Ali Kamwe amezungumzia jambo hilo likiwa jambo la sita. Anasema hivi: Jamal Masenga kadi nyekundu ni sahihi, no doubt, lakini huwezi kuacha kutaja ubora wake uwanjani dhidi ya korti ya Simba. Lakini anasema kadi nyekundu aliyopata ni sahihi, maana alipewa kadi ya kwanza ya njano akafanya kosa lingine ambalo alistahili kupewa kadi nyingine ya njano, kwa hiyo moja kwa moja akapewa nyekundu, japo baada ya kupewa nyekundu wachezaji wa Tanzania Prisons wakamsonga mwamuzi, ambapo napo kwa jinsi walivyomsonga mmoja wapo ambaye ameanzisha zile vurugu alipaswa kupewa kadi ya njano, lakini ref Ahmed Arajiga akawaacha. Lakini tukitazama jambo kubwa ambalo limezungumziwa kiundani zaidi ni tukio la bao la Simba ambalo walilipata kutoka kwa Jonas Gerard Mkude. Nikipitia maoni ya wadau, huyu anaitwa Sekeli JR anasema kama mnavyoona mpira Kibu Denis aliotoa nje na kurudisha uwanjani, kisha mchezaji wa timu ya Simba Jonas Gerard Mkude akawapatia bao. So kila mmoja analizungumzia bao hilo. Anaitwa Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa TV3. Yeye ameposti video ambayo ni nje ya video ile, lakini chini katika caption anasema hivi: Kibu Denis mpira wa jana aliupiga kutokea nje, kipa Prison alidaka mguu wa Moses Phiri, beki wa Simba makosa ni mengi. Naye amethibitisha kwamba Simba Sports Club mpira ulitolewa nje na kurudishwa kiwanjani. Lakini pia tukitazama wengine, huyu ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Wasafi TV, Rashid Sef, naye amesema kwamba mpira kweli wa Simba Sports Club ulitolewa nje, Kibu Denis alitoa nje na kuweka uwanjani, kisha Jonas Gerard Mkude akafunga. Lakini akasema mashabiki wengine wasilalamike sana sana sana, anasema wanaolalamika ni mashabiki wa Yanga, maana na Yanga nao kwa upande wa Azam walinufaika na makosa kama hayo ya waamuzi na wakaja kupata bao. Othman Kazi wa kipenga cha mwisho ambaye namalizana naye, yeye ameposti video hiyo ya goli na chini katika caption anasema hivi: chuma cha Jonas Gerard Mkude akiipa Simba Sports Club alama muhimu kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Baada ya kuposti tukio hilo la goli ambalo kidogo lina utata, kila mmoja anazungumza kwa namna yake, basi wengine wameweka comment katika posti hiyo ya Othman Kazi wa kipenga cha mwisho. Huyu anaitwa Hemed Adwell anasema hivi: tunasubiri kesho uvae miwani, goli hilo mpiga kichwa, mpira ulikuwa haujatoka, anauliza. Kisha TFF itoe maamuzi kwenye masaa 72. Anaitwa Salum Ramadhan 5 anasema hivi: lete kipenga chako, mpira ulitoka. Kwamba lete kipenga chako cha mwisho, mpira ulitoka au haujatoka, maana una mapenzi sana na hawa jamaa. Anaitwa Kihongwa Jeala anasema hivi: wafungwe leo kwamba wafungwa leo wamenyimwa haki yao ya faragha. Anaitwa Steven Boniface anasema hivi: ulivyo mnafiki, mbona hapa hausemi kuwa marefa wamekosea, mpira ulitoka? Anauliza. Mwingine anaitwa Yahya Taufik anasema hivi: hapa mzee wa kipenga cha mwisho, Mungu akipenda nitakusikiliza Alhamis, maana huu mpira uliozaa bao kwa Simba unaonekana kama ulikuwa tayari umeshatoka. Yusuf Mlamla anasema hivi: VAR za wachambuzi maandazi zinaonyesha Kibu mpira kapiga nje, mzee wa kipenga hebu tupe ukweli. Anaitwa Saidi Juma 28 anasema hivi: hata wewe una support hilo goli? Anaitwa Yababu wawili anasema hivi anasema he, umeshindwa hata kuficha ushabiki wako. Anaitwa Nyegongo anasema hivi: lakini mpira umerudishwa ndani kwa kichwa, ulikuwa umeshatoka. So kwa lugha rasmi naweza nikasema kila mmoja anasema mpira wa Kibu Denis, Kibu Denis kautoa mpira nje kaurudisha uwanjani na bao likafungwa. Kwa hiyo halikustahili kwa bao, lakini Simba amenyimwa penalty na kadi nyekundu waliopata timu ya Tanzania Prisons ilistahili kwa sababu ni makosa mawili tofauti na moja limeadhibiwa kulingana na kanuni na utaratibu. Ndo hayo yaliyojiri katika mchezo wa jana, Simba Tanzania Prisons dhidi ya Simba, na Simba wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa habari hii utakuwa na maoni yapi kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.